Kuwa mikakati ya mageuzi iliyowekwa katika sekta mbalimbali inatekelezwa kwa ukamilifu na kwa njia ya kusaidia vijana. Wito huu umetolewa na muungano wa Mulika ambao unajumuisha Baraza la Kitaifa la Makanisa Kenya NCCK, Kongamano la Maaskofu wa Katoliki KCCB na Baraza Kuu la Waislamu Kenya SUPKEM, wakati wa majadiliano yaliyoandaliwa kwa ushirikiano na viongozi wa vijana katika kaunti ya Murang'a. Mwanahabari wetu kutoka eneo hilo Robert Gakure na taarifa kamili.
Wamehimiza serikali kuchukua hatua za haraka kuhusu masuala yanayowakabili, wakisema kuwa wakati umefika kwa serikali kuwasikiliza na kutekeleza mageuzi ambayo yataboresha hali zao za maisha na kuwasaidia kufikia malengo yao.
On behalf of the youth, we ask the government, consider what the common mwananchi needs, common Wanjiku needs, rather than what you need on your personal gains, because that is our perception as the youth.
Wakizungumza wakati wa majadiliano yaliyoandaliwa na muungano wa Mulika, viongozi wa vijana wameelezea wasiwasi wao kuhusu sekta ya afya, wakisema kuwa kuna malalamiko mengi kuhusu bima ya afya ya SHA, wakiomba serikali kuhakikisha kwamba Wakenya wanapata huduma bora za afya bila vikwazo.
Especially in the area of health, where most of the people are not registered, and when they go to the hospitals, they are not offered services because they are told they are not registered and they are not up to date because the system seems not to be working.
Aidha, muungano huu wa Mulika umesisitiza umuhimu wa kuboresha mfumo wa ufadhili wa vyuo vikuu na kuwa ni muhimu kuhakikisha kwamba wanafunzi wa vyuo vikuu hawana vizuizi katika kupata ufadhili ili waweze kuendelea na masomo yao bila matatizo.
The new funding model issues. The government is so reluctant yet to solve the issues, yet our first year and second year students are suffering.
The university education, the new funding model is not working, is not favorable to many of the students. So many of them are having issues. Still at the lower level, in terms of the grade 9, there are issues in terms of lack of facilities and lack of adequate teachers.
Muungano huu umeahidi kuendelea kufuatilia maendeleo ya mageuzi haya na kuhakikisha kwamba sauti za vijana zinatambulika. Robert Gakure, Runinga ya TV47, kaunti ya Murang'a.
Asante sana Robert Gakure kwa taarifa hiyo.